Chini ya uangalizi wa nyumbani. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News. Aghalabu kwa kazi yoyote ile, macho huwa kiungo muhimu cha kufanikisha utendakazi wowote. Lakini mzee mmoja kutoka kijiji cha Kipchawat, kaunti ya Elgeyo Marakwet, amewashangaza wengi kwa kutoa huduma ya kuwatibu mifugo licha ya kutokuwa na uwezo wa kuona. Daniel Kiplagat hutumia fahamu zake nne kubaini ugonjwa wa mifugo kabla ya kuwatibu. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Daniel Kiplagat ambaye alizaliwa miaka 51 iliyopita ameamua kubadili changamoto zinazomkabili kujitafutia tija ya kudumu. Hakuzaliwa na upofu ila alipoteza uwezo wake wa kuona miaka 22 iliyopita. Akili mjini, nguvu kijijini. Baada ya madaktari kumwambia hataona tena maishani mwake, Kiplagat aliamua kutumia tajriba yake pevu kwenye masuala ya mifugo kutoa huduma kijijini ya kuwatibu mifugo. Japo haoni wanyama wenyewe, yeye hutumia mbinu mahususi akiongozwa na mkongojo pamoja na binti yake. Daktari kama ajulikanavyo kijijini hutumia pesa kidogo anazopata kutoka kwa huduma zake kuwalea wanawe 9. Hata hivyo, yeye hukabiliwa na changamoto chungu mbovu.
Most of the clinical work is based on the history that you get from the farmer, and many diseases like East Coast fever, you can identify by palpating the lymph nodes. If it is mastitis, you can palpate the udder. If it is an issue of now measuring out the weight, I have over the years developed a feeling that I can actually estimate to the nearest.
Kwa wanakijiji, mzee Daniel ni taa ambayo imewafaidi wengi katika eneo hili la Kipchawat. Wanasema huduma yake ni ya kipekee.
I have to be moved from my place to a farmer's place by a motorbike.
Kila wakati anapotibu wanyama wangu, wanyama wangu wote huwa wanatembea.
Huwa hata pesa ambazo tunapatia yeye ni kidogo, lakini yeye anashukuru ile kidogo ambayo tunampatia yeye.
It is a condition, a very rare condition, which is a degeneration of the optic nerve, and that sight will be lost very gradually, and at some point in time it will be lost completely and has no remedy.